Namba nyingine.
Okay. Weka loudspeaker.
Alo.
Mke wa Bumbwa man, unajiona mjanja eh? Eh?
Hapana.
Mimi hayo unayoyafanya mimi nishapitia muda mrefu, na kama unahitaji mume wako awe salama, fanya kile nilichokuambia man. Mtoto wako man, na huyo mwenzako mwambie anayekushawishi na waona, maana ulipokuja siku ile kuna kitu nilikuwekea man.
Hapana.
Naelewa kila kitu kinachoendelea kuhusu wewe.
Hapana kaka, sijafanya kitu mimi.
Mume wako ulipolala wewe, mimi ndo nilipoamkia man.
Najiuliza ili nitapita hivi, nipo
Mimi nachanganyikiwa. Ona sasa hiki kinachonikuta ni nini?
sijui lini nitatoka mbele sioni, nahisi tu nitachoka. Dunia simama, maana napoenda wala sipajui, kichwa kimeinama, mimfuai kwangu.
Nichukue hiyo dawa nitwange.
Yani ile pale unachokitafuna tu kidogo tu inakusaidia kama nini.
Sawa, si tumepata hapo.
Na hii sikukuu mwanangu wai mapema isiye tena kawa siku ya sikukuu unazidiwa, hata marafiki zako wakija nyumbani tushindwe kufurahi nao, haiwezekani.
Mama shikamo.
Marahaba babangu.
Kwema mamangu. Naona upo pilika pilika za kijijini, unaendelea kutembea kijijini.
Wema baba. Nipo mwanangu, weekend leo ndio hivyo.
Alo, nashukuru Mungu kabisa. Mama, kiukweli mimi mwana huyu mimi na muda.
Mwanangu.
Kobelo, Kobelo.
Nini? Huyu ni binti ambaye
Hebu mwache aseme kwanza. Baba niambie.
kwamba mimi naonekana chizi. Huyu unamdai mfano. Alo, hata ndio wenyewe unaweza kumsamehe. Kutoka na vipi? Ni binti mmoja ambaye mpole kijijini hapa. Umeona? Sasa mimi ninachoshangaa kimfano eti nimempenda. Alafu kwenye kumpenda kala hela yako. Na wewe huja nani?
Kobelo.
Wewe sijakupa mibandiko. Mibandiko mama, nimempa mibandiko yangu. Vipi kakuletea?
Kwanza mibandiko ndio nini?
Maboga.
Ah, maboga.
Ndo maboga.
Basi ulivyoniambia mabandiko hayo tena mimi kaa.
Hujui. Halo.
Simanyi ile miangu.
Mwenye, okay. Kumbe umeona sasa.
Ndiyo lumbu.
Halo fifo. Huyu hapa kuna siku nimeongozana naye. Umeona? Kakubali kwamba nikamshenyete. Mshenyete, ushesheshe. Ile ngoma za kilogo inaitwa mshesheshe. Yaani hizo mama kule Moroko unacheza hivi. Unatoka hizo mshesheshe hizo. Hizo mamangu. Haya mamangu, endelee na pilika pilika za kijijini, lakini nimekutafuta ili mradi nikupe sifa za binti yako. Kwa kweli ana busara.
Mama, twende tu nyumbani.
Mjomba, unataka juu? Mama, mjomba. Dogo zangu wa mamangu.
Haya baba.
Siku nakuja nao.
Mama, twende.
Ehe, shoga yangu, ndo nimekuja kuhusu lile jambo letu.
Ah, kuhusu kwenda kwa mganga.
Ndiyo.
Ah, kwenda kwa mganga shoga yangu hata sijakataa. Lakini nimekaa nimefikiria, nimeona tu tutaenda siku nyingine. Yaani sina hela.
Shoga yangu, hata usio na wasiwasi, mganga wangu hana tamaa. Unaenda pale unamuelezea shida yako, Anakutibia. Ukifanyikiwa ndo unampelekea hela yake. Kwa hiyo kuhusu hilo ondoa shaka kabisa.
Tatizo imani, shughuli yangu. Unajua vitu kama hivyo vinahitaji kuwa na imani sana. Alafu hata ukiangalia toka nimetoka huko polisi, yani mambo yangu yamekaa vibaya kweli. Yani sina hela, hata kama nikisema niende huko nitaendaje na sina chochote.
Imani tena. Umwambia kanisani kule au msikitini? Si tunaenda kwa mganga, hatuendi kwa Mungu. We vipi?
Mima, sijakataa kwenda. Ila leo naona nimeamka tu sijisikii vizuri. Yaani mwili wangu kila sehemu unauma. Mimi naona tu wewe uende. Tutaenda siku nyingine. Leo siko sawa kabisa. Nitoke hapa nikidondoka njiani, sasa itakuwa mengine hayo. Tutaenda ila tutaenda siku nyingine, ila kwa leo siko sawa.
Sawa, kwa kuwa umesema mwenyewe hamna shida. Ila sasa mimi bado siondoki. Hapo andika vitunguu tunaenda tukapike nile. Nimechoka.
Ah, ndio hivyo niko naandaa hapa nikaona hivi vingine vilivyobakia nivianike hapa, kwa hiyo karibu ndani.
Ah, nakusubiria.
Oh, Maria.
Mambo.
Naona unaelekea kuchota maji.
Nenda kuteka maji kisimani hapo.
Oh, mimi naelekea hivi kazini. Vipi lakini? Naona nazidi tu kunawili. Ah, kweli. Vipi unaweza kuwa na nafasi leo tukaweza kukutana hata ukaja pale job? Ila ngoja kwanza. Angalia kiasi kidogo hapa. Tuangalie basi mambo mengine madogo.
Asante.
Na basi.
Nashukuru.
Haina shida.
Sema. So yellow unanigaia baadaye uanze kunidai hizo pesa unazonigaia.
Hamna, mimi siwezi nikakudai kwa vichinji kama hivi. Kwa hiyo usiwaze. Yaani kuwa huru yani. Usije unafikiria vibaya labda ninaweza nikakudai. Sasa nikudai hela mboga hii. Basi sawa, mimi acha nielekee kazini.
Haya sawa, alafu nilikuwa naomba ni wasijue hapa kijijini, unajua kijua itakuwa mtihani.
Usiwaze. Usiwaze kuhusu hilo.
Sawa, niko naomba iwe siri baba.
Haina shida.
Haya sawa, asante.
Okay, basi poa. Maria,
Abe.
nakupenda sana.
Sema ni hali ya kuchanganyikiwa, kwa sababu unajua mwanaume kutokuwa na kazi na pagawa, na ndio maana ukuta sometimes naondoka hata pasipo kukumbuka wewe mke wangu, lakini yote na yote nijua tu ndakuwaga na nikifika huko.
Sawa, ila siku nyingine usi.
Haitajirudia, I promise you.
Yaani mume wangu, unajua sasa hivi jua linawaka sana, mvua zimekuwa adimu.
Ya, kuna kitu tulishafundishaga kwamba ukiharibu vyanzo vya maji mvua kunyesha ni shughuli sana. Kwa mfano kama kulima lima kando kando ya mito au kwenye vyanzo vya maji, lakini pia kukata miti sana kunapoteza sana mvua. Kwa hiyo nadhani wanakijiji wanatakiwa walifahamu kwamba ili waweze kupata mvua nyingi lazima tuyatunze mazingira yetu haya.
Kwa kweli sasa hivi mazao kuko shambani yanakauka, jua limekuwa kali. Yaani nahisi ni adhabu tu Mungu anatugaia kwa matendo tunayofanya hapa duniani. Maana du ni mtihani. Afu Sapna, we Sapna. Nakuja. Njoo. Afu njaa inaniuma leo. Mbona inaniuma mapema sana hivi? Sasa shika hii hela. Hii hela nataka kanunue maharage kilo 3, kajaze gesi, mchele kilo 5, mafuta lita na pakti la kibiriti.
Dada, vitu vingi, hebu rudia tena, sijakuelewa.
Ukajaze gesi, kanunue maharage, mchele, mafuta, pakti la kibiriti.
Sawa, niende sasa hivi au?
Muda wako. Kama utamaliza kuosha vyombo ndio uende, ni sawa. Kwa ni wewe hapo.
Basi sawa, ngoja kwanza nimalizie kupanga vitu ndani, nioshe na vyombo, alafu ndo nitaenda.
Ah, sawa. Nenda.
Mke wangu.
Be wangu.
Mbona kama mahitaji ni mengi? Inaonekana umempa pesa nyingi. Umepata wapi pesa yote hiyo?
Amna mume wangu, nilivyokuwa kule mjini ni kuna rafiki yangu nilikuwa namdai pesa. Kwa hiyo jana alinitumia. Kwa hiyo alivyonitumia nilivyotoa nikaona ninunue mahitaji madogo madogo ya hapa nyumbani.
Umefanya kitu kizuri sana mke wangu. Na hiyo inaongeza thamani ya sisi kuwa hapa. Nadhani umefanya maamuzi sahihi sana. Nakupongeza sana.
Si unajua mume wangu nakujali, alafu kwa jinsi ulivyo sasa hivi naona kidogo nikusaidie.
Najivunia sana kuwa na mke kama wewe.
Kwa hiyo sijali mume wangu, ondoa shaka kuhusu hilo. Kwa matumizi tu hapa nyumbani, kwa jinsi vitu nilivyoviagiza vitasolve kwa siku mbili tatu.
Nakupenda.
Mimi mwenyewe Mungu nakupenda tena sana tu.
Kipepeo, una uhakika humu ndani kuna usalama kweli? Kwa sababu nashindwa kuelewa. Ile siku yule mtu alijuaje kama mimi na wewe tunaenda kituo cha polisi?
Epi, toka siku ile amenipa hadi nguvu ya kuja kufanya usafi humu ndani. Sijaona kabisa kitu cha tofauti. Na hii nguo pia ilikuwa kwenye begi siku na siku. Sijai kuivaa, leo ndo nimeivaa. Na nimejikagua mwili mzima, sina kitu cha tofauti.
Kipepeo, mimi hapa na wazo lingine, ila naogopa kusema. Anaweza akawa anatusikiliza.
Sidhani kama anatusikia kwa sababu nimeshajiangalia mimi mwenyewe. Nyumba yangu pia nimeifanyia ukarabati, hakuna chochote.
Sawa, mimi na njia nyingine ambayo inaweza kutufanya tukamsaidia mume wako na bila ya wewe kulala na huyo mwanaume.
Wazo gani leo?
Nataka umpigie simu huyo mwanaume, umuombe kuonana naye na ujifanye kama umekubali kila kitu anachokitaka. Ninajua hii njia ni ngumu, ila ukiwa jasiri tutafanikisha hili swala.
Epi, sidhani.
Mtu anaonekana ni gaidi, ana roho mbaya.
Kipepeo, hakuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke. Hata haya yote anayafanya ni kwa sababu ya mapenzi. Kwa ninakuomba, tumia mbinu zako zote. Mshawishi akubali kuonana na wewe nje ya pale alipomteka mume wako. Na ukiwa pale usionyeshe wasiwasi wa aina yoyote, na usionyeshe kama kuna mtu uko naye. Mimi nitakuwa hapo pembeni nikichukua video, kwa sababu lengo letu ni tupate video tu.
Itawezekana kweli?
Litafanikiwa kama ukiamua.
Basi ngoja nimpigie.
Okay, mpigie.
Ngoja nimpigie.
Umefanya vizuri sana kubadilisha na simu.
Ndiyo, kwa sababu ile simu nilikuwa na mashaka nayo na nina hakika kabisa alikuwa amenitrack. Inaita.
Namba unayopiga inatumika kwa.
Ngoja tumpigie tena mwisho. Apokee simu.
Sawa Kipepeo, usikate tamaa, umtafute tena baadaye.
Epi, ila sina uhakika kabisa ili swala linaweza likafanikiwa.
Ni ngumu Kipepeo, ila ifanye, na mimi nitakuwa pamoja na wewe. Sitokuacha mpaka mume wako atakaporudi nyumbani, na huyu mwanaume hatokugusa. Hili ndo chaguo letu la mwisho. Kwa hiyo lifanye kwa umakini sana, na unatakiwa uwe na ujasiri. Na ukiwa hapo usionyeshe wasiwasi wa aina yoyote. Usimpe nafasi ya kukushtukia, kwa sababu lengo letu sisi ni kupata video, na tutakapoipata hiyo video tuipeleke polisi, na huo ndo utakuwa ushahidi tosha ya kwamba yeye ndo umemteka mume wako, na na imani polisi watatusaidia kwa hilo. Basi mimi ngoja nirudi kwenye majukumu yangu, maana nimeondoka ofisini hata sijatoa taarifa.
Basi sawa, mimi hata sikusindikizi, maana kichwa changu chote kinawaka moto.
Usijali, basi tutawasiliana tena baadaye.
Haya.
Au baki salama.
Nitaipata furaha.
Baadaye.
Haya kweli.
Najiuliza lini nitapita hizi shida. Nipo kifungoni, sijui lini nitatoka mbele sioni, nahisi tu nitachoka. Dunia simama, maana napoenda wala sipajui, kichwa kimeinama, memfuai
Yangu. Kwani mtihani unanikuta mimi tu? Yaani kama nina mkosi.
hii kwangu ono.
Halo mama.
Niambie mwanangu.
Safi, shikamoo mama.
Marahaba, vipi huko mnaendeleaje?
Salama za kwako?
Huku salama tu hivyo hivyo. Vipi mzwanda wangu wa jambo?
Ah, jambo, tunashukuru Mungu.
Sasa mwanangu,
Mm. Mm.
nachotaka kuambia ni kitu kimoja. Si unajua kwamba babu yako anaumwa?
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa huku tumekaa kikao kama familia, tumeona nichukue nije naye huko. Tumejaribu kumhangaikia lakini tumeshindwa. Na kama unavyoelewa mwanangu, hapo nyumbani kuna vyumba viwili tu. Kwa hiyo ninachokuomba mwanangu, yani utafute njia ya kufanya uachie hicho chumba, ili hicho chumba aje kukaa mgonjwa.
Sawa mama, hamna shida, nimekuelewa. Nitafanya hivyo, nitajaribu kutafuta chumba.
Basi ni hivyo tu mwanangu, maana ukiangalia sitaweza kuja peke yangu, lazima nitakuja na mjomba wako. Alafu ukiangalia chumba chenyewe ndio hicho tu kimoja. Kwa hiyo angalieni angalieni hapo utaratibu. Yaani kama sio kesho, kesho kutwa nahisi tutaanza safari ya kuja huko.
Ah, basi sawa, hamna shida.
Aya, msalimie mtu andangu hapo, mwambie nimemmisi kweli yani.
Haya sawa mama, nitamwambia.
Aya, sawa.
Haya.
Aya.
Kama mtihani huu ni mkubwa kuliko mitihani yote. Nitafanya nini mimi Mungu wangu? Na pesa haraka haraka nitaipatia wapi ya kwenda kupanga chumba? Na pesa naipatia wapi mimi? Mungu nisaidie kwa kweli.
Halo
Halo.
kaka, samahani,
Bila samahani, nani?
mke wa Gumbwa,
Kagumba, unataka nini tena mani?
naomba tuonane mimi na wewe ili tuweze kuongea zaidi.
Unanichukuliaje mimi? Haya, cha kwanza umenikosea sana. Umeenda polisi na makubaliano yetu mimi na wewe yalikuwa mimi na wewe uende polisi. Hauna nionaje?
Ndio maana nimeomba radhi.
Sio naomba radhi mami. Na unajua mimi na wewe tutaongea nini zaidi mama? Uje nikukamie, nikuzagamue mani. Kama mume wako alipomzagamua mke wangu, haya. Sinichukulia mimi fala.
Basi naomba tusahau yote yaliyopita. Naomba tu tuonane tuongee.
Tutaongea nini zaidi wewe kukubali uje tukalale ni enjoy kama mume wako alivyocheza.
Basi sawa, naomba tuonane tuongelee hilo swala.
Nisikilize kwa makini. Lile kosa la mwanzo kuzingua sana. Likijirudia mama, utafanya kitu kibaya. Usije na mtu yoyote. Zingatia script mama. Usije na mtu yoyote. Haya. Nitakutumia message ya location wapi tuonane. Ila zingatia uje mwenyewe.
Aya sawa, usiende na mtu.
Kama yangu nilivyokuambia, matatizo juu ya matatizo. Hapa mama kaniambia turudishe chumba.
Nadhani matatizo yanavyozidi kuongezeka ndio jinsi yanavyokupima binadamu umekuwa kiasi gani. Na kama nakumbuka nishawahi kukwambia kwamba ukitaka kuondoka usiwaze watu wa nyuma unawaacha vipi. Cha msingi ni kufikiria unaenda wapi. Kwa hiyo kinachoniumiza kichwa hapa ni kujua tu tutaelekea wapi. Hapo ndo najiuliza sana na sijui itakuwaje.
Hamna mume wangu, sema usiwaze sana, kwa sababu yule rafiki yangu niliokuwa namdai alivyonitumia ile pesa sikuitoa yote, nilitoa kiasi kidogo ambacho kinaweza kukidhi mahitaji hapa nyumbani. Kwa ile pesa naweza nikaenda kuitoa imradi ikatukizi kwa ajili ya kupanga chumba mume wangu.
Kumbe una pesa?
Sikukitoa chote maana nilikuwa namdai kiasi kikubwa sana cha pesa.
Basi kumbe vizuri mke wangu. Mimi nadhani kabla kiza kijaingia ungeenda kutafuta chumba.
ili at least kufika kesho tu tunajua tunaenda wapi.
Ndio hapa ndo nataka nitoke hapa niende nikaangalie hapo katikati hapo, sijui nitapata, ila naweza nikapata. Ndo hapa nataka nitoke niende nikatizame, ila na imani kwa uwezo wa Mungu nitapata mume wangu.
Basi mimi nadhani ufanye hima tu, uwai ukaangalia hicho chumba, na ukipata basi utanipigia simu kunijulisha.
Haya sawa mume wangu, hamna shida, tupo pamoja.
Mimi ndo maana nakupenda mke wangu. Una akili sana.
Haya, ngoja niende mume wangu. Sema sitochelewa, narudi muda sio mrefu.
Kwa makini eh?
Haya sawa mume wangu.
Maria, nakupenda eh?
Be mume wangu. Nakupenda pia mume wangu.
Haya. Da, kizaliwa mwanaume.
Habari yako kaka?
Salama man. Samahani kwa kuchelewa.
Wewe hata usijali.
Sikiliza wito wako man.
Mume wangu najua amekosea sana. Kitendo alichokifanya sio kizuri. Na ninajua na wewe umeumia sana. Tenda tu binadamu. Msamehe tu ya mambo yaishi. Na pia nitakupa hati zangu za nyumba. Nimejenga mimi na mume wangu kama thamani ya milioni 80. Na pia mume wangu mamake anaumwa sana. Msamehe tu ya mambo yaishi. Na imani wewe ni binadamu. Una moyo pia wa kusamehe. Naomba kakaangu ya mambo yaishe.
Nisikilize nikwambie. Kwa hiyo wewe umeona hizo propaganda zako ndo za kuniomba tuonane ili uniambie utumbo kama huo man. Haya. Kwa hiyo wewe umeona ndoa yangu ina thamani ya milioni 80. Yaani maumivu aliyonipa mume wako na kunivurugia ndoa yangu, amani ya moyo wangu man. Hivyo unanionaje man? Haya. Umechanganikiwa. Mimi nikajua umeniita hapa tuzungumze kwamba uko tayari twende tukafanye mbele yao man. Unakuja kuniambia twende nikupe hati ya nyumba alafu nimalizane na mume wako. Hivi unaniona kama mimi ni mweo man? Hai. Nisikilize nikwambie. Maumivu alionipa mume wako hayawezi kuendana na kitu chochote man. Mke wangu nilimoa kwa harusi yule man. Na ukisikia neno ndoa man, ni sawa na mtu aliyeokoka man, au mtu aliyesilimu man. Ndoa ni kitu kingine man. Unapoita watu waje kusherehekea kwenye ndoa yako, unamwalika na Mwenyezi Mungu man. Leo mume wako amekuja kunipa kidonda kikubwa sana man. Wewe unakuja hapa kuniambia oh, nisikilize man. Hata huyo mama yake anayoumwa man, hana maumivu kama nayoyapata mimi kwenye ndoa yangu. Pona pona yake ni wewe kwenda kuvua nguo na mimi nikivua nguo, tufanye tendo la ndoa mbele yao.
Kakaangu, naomba ya mambo yaishe.
Unajua nini wewe kuhusu binadamu man? Unajua nini kuhusu binadamu man? Ubinadamu ungekuwa na mume wako. Niliongea naye sana, alinipuuza man.
Wewe ndio wakusaidia hii jamaa. Be care na utampoteza mume wako.
Kakaangu, naomba nisikilize basi.
Najiuliza wapi nitaipata furaha, najiuliza lini nitapita hizi shida. Nipo kifungoni, sijui lini nitatoka, mbele sioni, nahisi tu nitachoka. Dunia simama, maana napoenda wala sipajui, kichwa kimeinama, memfuai kwangu.